Juzi iko mambo imefanyika hapa Isiolo Boys. Mmesikia si ndio? Si mmesikia? Mimi nataka kuambia wanasiasa, pelekeni siasa yenu kwa bunge na kwa senate. Msilete siasa yenu kwa institution yetu ya masomo. Wewe kama wewe ni Sakuye, kama wewe ni Mugabra, kama wewe ni Mborana, kama wewe ni non-performer, hatuwezi ruhusu uletwe kwa mashule yetu. Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi Gabra walinipigia kura 100%. Tunaelewana? Na bado watanipigia. Tunaelewana? Na bado watafanya nini? Watanipigia. Lakini nataka kueleza wale wanasiasa wanataka kuleta siasa ndani ya shule. Mimi nataka kuwauliza, miaka 12 mlikuwa kwa wapi Isiolo Boys ikikufa? Mimi nauliza hawa, miaka ngapi? 12. Isiolo Boys wakati ilikuwa recruitment center ya Al-Shabaab, where were you? Ulikuwa kwa wapi? Isiolo Boys ukiangalia kutoka 2022 mpaka 2024, ile result imepata imepeleka watoto wengi university. Kama wewe kama kiongozi hauwezi kuwa na simple basic information on your schools, you have no business leading the people of Isiolo County. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Mimi nimesema headmaster ambaye anasaidia watoto wetu wapite, hatuwezi ruhusu wachukuliwe na mtu yote kutoka Isiolo County. Headmaster ambaye analala kwa classroom watoto wanaanguka, ae? Mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi? Mimi nataka kuambia wa viongozi wachukue time yao waende Isiolo Boys, waangalie performance ya Isiolo Boys 2019 ilikuwa nini, 2020 ilikuwa nini, 2021 ilikuwa nini, 2022 ilikuwa nini, 2023 imekuwa nini, alafu uanze kuongea. Kama hauna hiyo information, wacha kusumbua watu. Sasa liti lazima lakisumal. Kwa mfano karaa kutoka Isiolo Modogashe deemu jiru, karaa sun gan 60 eegan. Ganna kam? Ganna kam? Kiongozi dhaqee duub karaa sun maanta ejachiisa. Ati mataan kee fayyaa? Kiongozi karaa akkai sun, karaa sun nama kamitti irra fayyidiki? Karaan guddoon sun guddinni isaa Isiolo County kee maanta kee jira. Nami fayyidi kennu? Karaa gan 60 beenni tataa'ee eegate. Ati riiba kaatee guyyaa tokkoon dhiiroo Chinese harma gussaa jettu. Hin taati? Yoo waan tokko itti walii gala. Nami hojii qoruu malani ni watu ambaye wanakaa wapi? Hapo. Lakini wananchi walituchagua kwa sababu ya hiyo. Tukiona Chinese hawaandiki watu kazi, si kuambia vijana wazuie barabara. Tunaita Chinese, tunawauliza kwa nini hamjaandika vijana nini kazi? Tunaelewana? Na tunawaambia mrudi huko muandikishe, muandike vijana nini kazi. Lakini si kusimamisha barabara. Hapana. Hiyo ni kuonesha akili yako iko na mato. Nimesikia wengine wakisema hatuwezi register community land. Wanni warri karaa Modogashe irba beese dhabdeefi title dhabaas. Title maani? Nami title dhabi, Isiolo County dhowwin beektaniini? Viongozi misafira tanini? Kotini yaatee dhowwiteeni? Raayyaan amma chibbatu jirtiini? Warri Gaarisa beesa guddoo argate, warri Meeruu beesa guddoo argate, ammoo kwa sababu isan viongozi isan chaguutan tokkollee mataa uumuu hin hojjetu, title dhowwanii raayyaan sun amma lafa badu jirti. Mimi nataka kuwaambia, under my watch, hauwezi zuia maendeleo ifanyike. Tutahakikisha tumeregister community land, watu wa Cherab wakuwe na title yao. NRT haiwezi chukua shamba ya watu wa Cherab. Haina authority, haiwezi chukua kama shamba kana nami baasee deemun jira. Hin jirti? Akkamii shamba kana nami baasee deeman? Mata nama seenti? Akkasi shamba kan nami baasee Nairobi deemani. Shamba tun teessaniini? Lafti tun teessaniini? Ta ilmaan teessaniitini? Ammoo yoo faayidaan isanii dhufte diduu maltani? Yes. Na DCC. DCC, I want you to listen to this one. Haya, haya.
Hawa vijana wetu wa Gen Z wa Marti na Cherab Ward kwa jumla wanasema wameshindwa kufanya biashara yao, wamekosa kitega uchumi yao kwa sababu ya kusumbuliwa na maafisa yako, Bwana OCS. Mimi nakujua, tumejuania Nairobi, mimi najua wewe ni OCS mzuri sana. Mimi nataka hiyo maneno ukomeshe, vijana waende kufanya biashara yao. Hilo walinjira. Na tunakubaliana vijana wa Gen Z wa Cherab Sub County ni vijana wa maana sana, ni vijana ambaye hawasumbui serikali, ni vijana ambaye wanafanya shughuli yao, lazima waache wafanye kazi yao. Tumeelewana Bwana OCS? Ushughulike, sitaki kusikia vijana wameshikwa kwa sababu ya vitu ambayo haina maana. Vijana watafute ugali yao. Tumeelewana watu wa Cherab? Na pia nimesikia iko watu wetu ambaye wanafuga mifugo. Wakifuga mifugo wanatembeanga hapa na miti yao. Saa ile wanatembea na miti yao, hiyo miti ni ya kuzuia wakora wasichukue ng'ombe yao. Na kwa sababu IG ameapprove bunduki 450 ambaye ilipitishwa na Profesa Kindiki, tutapatiwa very soon hiyo bunduki. But before wananchi wapate bunduki, hatutaki kusikia wananchi wanahangaishwa. Tuko pamoja? Watu wa Cherab tuko pamoja? Na mkihangaishwa kwa sababu hiyo maneno, mimi kama gavana yenu tutahakikisha wale maofisa wanakaa hapa wote wameondolewa. Hakuna mwenye atakayebakia.